Ni nguvu za giza ziko serious kwenye hii shughuli. Wanatempa na mimba. Tangu mimba inatengenezwa wanatempa mpaka na mimba. Mtoto anazaliwa na kwambia mimi najisikia kuwa hivyo. Unajiuliza imetoka wapi? Ni nguvu za giza kabisa kabisa. Hazina mjadala, wanatempa na biology ili msingizie biolojia. Mtu akwambie maumbile ndivyo alivyo. Hakuna hoja ya kimaumbile hapa. Ni tatizo la nguvu za giza zimefunguliwa kwa kasi. Zinafanya kazi. Sasa usipoangalia hasara ambayo unaweza kuipata ni hii. Unaweza ukawa na hasira ya kupiga vita ukapitiliza ukawaharibu wale watu badala ya kuwasaidia. Kwa tuwe serious, tutafute neema ya Mungu kwenye kuwasaidia watu hao. Ni ugonjwa mkubwa umekula sana sana kuliko unaofikiria wewe. Kuna vitu navijua siwezi kuviongea hadharani, ni tatizo kubwa. Usichukulie rahisi hata kidogo. Omba. Nyie mliobarikiwa kuwa na watoto, ombea watoto wenu. Wanakumbana na watu huko, kuna mawakala kila mahali. Kwenye mashule wamo, makanisani wamo. Na usije ukadanganywa kwenye hizi mimbari hizi ambazo nimekuwa nikiongea, mnaonifuatilia. Nimewaambia usitishiwe na mtu kushika Biblia ukadhani ni mcha Mungu. Ucha Mungu ni uko moyoni. Wako wachungaji ni mawakala wa hii ninayoiongea. Kwa usije ukatishiwa ukasema kwa sababu ni mchungaji na muamini. No, usiamini mtu yeyote, jiamini wewe na Mungu kabisa. Wakati fulani nikiongea hapa nikiwa nawaambia jamani, zama za kubaki na dhehebu lako zimepitwa na wakati, angalia neno, ndio hizi tunazoishi. Kama unashikilia dhehebu, dhehebu lako likupeleka kwenye upotovu, umeenda. Maana wewe umeshikiliwa na dhehebu. Shika neno la Mungu, Biblia ndio final. Wakati niko pale waliniuliza swali, hizo video sijazi-upload za kanisa la pili ambayo nilienda, zitakuja baadaye. Lakini mmoja akaniuliza akasema kuhusu masuala ya ushoga hadharani, mchungaji unasemaje kuhusu hili? Maana kule ni jambo la kawaida na kuliongea saa nyingine ni hofu. Lakini wakati namjibu nilikuwa mara ya kwanza naletewa swali, nilikuwa sijaelewa kwamba ana lengo gani. Wananiletea linki ya mchungaji wa Kiadventista yuko nchini Ujerumani, amejitangaza ni bisexual. Sasa hebu tujenge hii picha. Umetrust mchungaji kuliko neno. Umenielewa vizuri hapa eh? Huyu ndiye ambaye umempa kufundishia watoto wako kwenye darasa la ubatizo. Huyu ndiye umempa mimbari anahubiri. Huyu ndiye ambaye umempa counseling session, anakutana na watu ofisini, mtu mmoja mmoja. Anakuja mtu anamwambia mchungaji, mimi nina shida, najisikia kuwa hivi. Mchungaji anamwambia hata mimi niko. Unatarajia kitu gani? Mimi nilikuwa nafikiri kwa sababu ya ile wimbi lilivyo kubwa kwenye makanisa yetu, kama tulivyokuwa tunafundishana mambo ya corona, wakati nashukuru hata mwenyekiti wa union ana mpango jambo kama hili. Tulivyokuwa tunafundishana wakati wa corona hapa, kila wakati tunafundishwa habari ya kunawa na nini. Na mimi ninafikiri ni muda sahihi kabla ya kuanza ibada asimame mtu akemee ushoga na usagaji hadharani, kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa. Nyie ni mashahidi, vingine tunaongea kwa kukumbushia, lakini nyie ni mashahidi kwenye mimbari hizi. Nimepiga kelele sana nikawaambieni, zama za kujificha kuongelea elimu ya ngono na watoto zimepitwa na wakati. Waambieni, msipowaambia wataambiwa na mtu mwingine na atawapotosha. Kaa na mtoto wako, mwelimishe, mwambie kuna ABCD na madhara yake ni haya. Ndugu zangu, niwape summary ya haraka. Wakati wa Nuhu, Mungu alivyoleta ile gharika, mnajua mojawapo ya sababu ilikuwa ni ushoga na usagaji? Mnajua moja ya sababu ilikuwa ni transgender, kubadilisha jinsia. Technology ilikuwa ya juu kiasi kwamba walikuwa na uwezo wa kubadilisha jinsia ya mtu. Acha sasa hivi ambao wanahangaika huko Uturuki na wapi, na sisemi kuhusu tetemeko, umenielewa. Lakini hebu fikiri, sayansi ilikuwa ya hali ya juu mpaka Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, maana anayoyafanya na kuyawaza kila siku ni takataka.
Ikapigwa. Nenda kaangalia wakati wa Sodoma na Gomora. Wale jamaa walikubu. Unajua ni kwamba haya mambo yanazoeleka kwenye jamii mpaka yanakuwa ni sehemu ya jamii. Mpaka malaika wamekuja wanataka kulala nao. Si uovu uliokubuhu huo kabisa. Yaani unatongoza mpaka malaika. Hao jamaa walipitiliza. Na kile kisa msikisome, sijaanza kuhubiri jamani, hii ni mazungumzo tu. Kile kisa mkisome vizuri ukiwa nyumbani kwa muda wako, Mungu anapoongea na Ibrahimu anasema nimesikia mambo ya Sodoma, nataka kwenda kushuhudia mwenyewe kwamba hivi haya ninayoambiwa ndivyo yalivyo. Wakashuka wakawatokea malaika. Vijana wasivyo na aibu, malaika wakamwambia sasa mnataka mjue yalivyo? Tunawataka nyie. Sio kitu cha kawaida. Dunia ikaharibiwa. Sasa kuna hili namuomba Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa, maana huenda nisiwe na lugha nzuri ya kufafanua jinsi inavyotakiwa, lakini Mungu akusaidie uweze kuelewa hiki ambacho nakwenda kukisema. Tunapochoma miti ovyo tunasababisha nchi kuwa jangwa. Tuko sawa sawa? Ina maana hapo tumecheza na sheria za asili. Naongea na watu au na binadamu? Unapochukua yai ukaliachia likadondoka chini likapasuka, umecheza na sheria ya asili ya gravity force, nguvu ya mvutano. Nguvu ya mvutano ukiitumia vizuri inakuletea matokeo mazuri, ukiitumia vibaya inaleta matokeo. Kama una lengo la kupasua nazi ili ule, ukaitumia nguvu ya mvutano, umeitumia kwa sahihi kuipiga nazi chini ikapasuka, umetumia nguvu sahihi. Lakini ukaitumia kumwachilia mtoto kwenda chini, umeitumia vibaya, maana itamuumiza mtoto. Hapo tumeelewana. Kuna nguvu za asili zipo, natural laws zipo. Ukizitumia vizuri zinaleta matokeo vizuri. Mfano, kila nguvu ya giza inapofukuzwa kutoka katika mazingira fulani, iwe ni kwa mtu, iwe ni kwa kijiji, iwe ni kwa taifa, zinakwenda kufungwa mahali. Ukitaka ujue hili, nenda kaangalia habari ya Wagerasi. Wakamwambia Yesu, tafadhali sana usitutoe hapa, usitupeleke shimoni. Kwa hiyo mapepo yote kwa aina zake wanajua hii nguvu ya kwamba wanapotolewa mahali wanakwenda kufungwa mahali. Na iko hivi, hakuna anayeweza kuwafungua kutoka hapo isipokuwa binadamu. Inaingia akilini? Kwa kila mtu kwa staili yake, amefundishwa na nani, ana taaluma fulani ya namna ya kuwavuta kwa kujua au kutokujua. Wale wanaojua wanajua nini wakifanya. Kwa hiyo anajua achome udi, anajua achome ubani, anajua aimbe nyimbo gani, anajua aweke vitu gani, anawavuta, anawarudisha. Ndio ile ambayo unasikia kule wanasema mtu anatumia majini, anatuma, anayapeleka. Si kwamba anayatengeneza, hakuna mtu anayetengeneza majini, ila wanayafungua yalipofungwa ili akafanye kazi. Tuko sawa sawa? Kuna vitendo kama binadamu tukivifanya tunawafungua. Kwa hiyo uwe unajua ama hujui, lakini ukitenda tu hiyo vitendo umewafungua na kuwatoa kule walipo. Tuko sawa sawa? Haya, natoa mfano zaidi. Mwanamume yeyote una mchepuko au mwanamke ambaye unatembea naye kimapenzi nje ya Biblia, mna mazungumzo, hamjafanya kitendo chochote, akienda kukuloga hatoboi, ila mkafanya kile kitendo, umefungua natural law ya yeye kwenda kukuloga na ikawezekana. Naongea na watu au na binadamu? Ni kweli Biblia imesema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye wapi? Hajakwambia mwilini. Kwa hiyo usichanganye mafaili. Imebakia kuwa moyoni. Kuna sheria za moyoni zitakudhibiti, itakwambia nenda kwenye toba kama kawaida, maana umezini. Roho Mtakatifu atakusukuma uende kwenye toba, lakini kuna mlango wa pili hujaufungua, mwilini. Ukaingia kwenye mlango wa pili wa mwilini ukaufungua, huyu mtu akaenda kukufanyia manuizo Ili umkumbuke yeye tu, akili zinakuruka mpaka upate deliverance tena ya kufungiwa huo mlango. Sasa kwa nini nimeyasema haya? Matendo ya usagaji, matendo ya ushoga ni sheria za asili za kufungua hao jamaa waje wamiliki dunia. Ndio maana ukichunguza wewe jiulize, sio kwamba wako wengi sana, lakini kuna nguvu kubwa ya kuwatetea. Kubwa mno. Kule wilaya ya Mwanga, nadhani wiki iliyopita mnaofuatilia, mkuu wa wilaya amefunga NGO moja. Wakati mzee Mwakyembe na timu yake wanaongea hapa, wengine walianza kusema hivyo vitu havina ukweli, lakini imefungwa NGO moja Mwanga, wilaya ya Mwanga. Kwa hiyo imethibitisha ni kweli ya kwamba tuna NGOs ambazo zipo katikati yetu zinafundisha vijana wetu matendo kama haya. Kuna video clip ilisambaa, msije mkaniambia kwamba baadhi yenu hamjaziona. Tukiwa kanisani tunakuwa watakatifu sana, ila tukitoka hapa vitoto vidogo kabisa vinalawitiana, vidogo vya miaka 3, miaka 4. Nani amevifundisha? Mna habari ya kwamba kuna mahouse girl ambao wamesambazwa kwenye nyumba zenu kwa ajili ya kazi hizo tu? Wako huko wametumwa, nendeni huko mkafanye kazi. Akikuta mtoto wa kiume atamfundisha, akikuta ni mtoto wa kike anajua namna ya kumfundisha. Wako humo. Na shetani anajua tuko busy na kazi, hatuna muda na watoto. Tunamhitaji Yesu kuliko wakati mwingine wote. Wenzenu kule nimekutana na familia moja ambayo ilinivutia sana. Mama ameacha kazi, baba ndiye anayefanya kazi. Ukimuuliza kwa nini umeacha kazi, anasema watoto wangu ni wadogo, sina mtu wa kuwalea, nataka niwalee mimi. Nikamwambia sasa si unaona kwamba kulipa makodi na nini, maana wenzetu wanalipa kodi nyingi, wana bili nyingi za kulipa. Mpaka nikawaza nikasema ikatokea sisi tupelekwe kule alafu wale waje huku tutakufa. Hizi bili zote. Lakini ukweli uko hivi. Akaniambia ni bora nipoteze fedha niokoe watoto. Mungu atusaidie sana. Nilisema moyoni mwangu sitaanza kuhubiri kabla sijaongea na nyie hili, ili kila anayelisikia achukulie serious. Saa imefika tuwafanye watoto kuwa marafiki ili watuambie kila kitu. Nakumbuka kuna video moja ya kipande mtu alikikata cha kwangu kilisambaa, nikawa naeleza kwamba ile habari ya kupokea wageni na kuwalaza na watoto wako imepitwa na wakati. Mtu mmoja akakomenti hapo na wengine wakafuata wakasema, mchungaji unafundisha watu uchoyo, sisi Waafrika hatukuwa hivyo. Nikamwambia sawa, subiri. Si kwamba nilimuombea mabaya, lakini kati ya wale walio comment, baada ya kama miezi kadhaa akanifuata inbox. Akasema mimi ndio nilio comment siku ile na kuomba msamaha. Nikamwambia haya ndugu yangu, mimi huwa siyabebi hayo, yameisha. Asema na kuomba msamaha kwa sababu huenda kuna kitu ulitamka. Ambia mimi sikutamka, nilisema tu haya. Mbona umeomba msamaha? Anasema yamenikuta, mwanangu kalawitiwa na mtoto wa kaka yangu. Nikamwambia pole, watenganishe. Hey. Hivi unajua mimi kuna sana watazama watoto wetu hao wanaokuwa, nasema Mungu uwasaidie. Wamekuwa wakati mgumu. Kuna vitu ambavyo hatukutarajia kwenye makanisa tungevikemea. Ni kama hivi, yani ingetakiwa kwenye makanisa tunaongea vitu vingine, amri 10 za Mungu, usizini, usiibe. Yani ndio vitu tunavyoongelea. Lakini tumevuka mpaka tunasema hata kuongea inashindikana. Tumefika pabaya sana. Sasa je, kuna tumaini kwa mtu ambaye anajisikia kuwa gay, lesbian au bisexual? Ndio, liko tumaini. Tumaini liko wapi? Lipo kwa Yesu Kristo. Yesu anaweza kubadilisha tabia kabisa. Kwa hiyo usikate tamaa wewe ambaye unanisikiliza, upo kwenye hii hali, usikate tamaa, ila nakupa tahadhari, usisimulie, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuibeba hali yako.
Kuna wengine ukiwasimulia watafanya matangazo. Mimi ninakupa ushauri wa bure. Hakuna anayeweza kutunza siri za mtu kama Yesu. Nenda piga magoti, panga siku yako ya kufunga na kuomba. Mwambie Yesu na kuambia ukweli, nina hali kama hii, siwezi kumwambia mtu, sijui natokaje. Yeye anatenda miujiza, atakutoa. Nina shuhuda nyingi nyingi za watu ambao walikuwa hivyo na wakatoka, wakabadilika, wakawa vizuri. Kwa leo tutafanya maombi pia kwa ajili ya watu wenye hali kama hiyo. Mungu aweze kuwasaidia. Lakini mwishoni pia nitakuwa na maombi maalum kwa ajili ya baraka za kiuchumi kwenu ninyi mlioko hapa. Nasema hivi kwa sababu kati ya mbinu ambazo zinatumika ni kukamata uchumi. Ndio sababu unasikia kwamba jamaa wanaleta mashirika, wanagawa misaada. Mzee wangu Museveni kule ameweka bayana, mzee yuko bado kuna saa anaongea vitu mimi nacheka tu. Ameulizwa na waandishi wa habari, mzee hawa jamaa wanataka uonane nao, akauliza Asema muongee, akaishia kucheka. Lakini mmoja aliyoniacha hoi anaambiwa, mzee mbona mwaka huu ndio umepiga kelele sana? Anasema mimi nilikuwa nasikia kama shoga, lakini nilikuwa sijui wanafanya nini. Ila sema tangu nijue hii kitu kinaleta kichefuchefu kabisa. Sasa ni vizuri kwa sababu shetani anakamata uchumi, anatufanya tuwe wahangaikaji. Ndugu zangu, angalia ninaongea hili kutoka wapi. Soma moyo wangu, neema Mungu ikusaidie. Mungu hajakusudia tuwe maskini. Hicho kitu hata huwezi kunishawishi nikakuelewa. Sio mpango wa Mungu kabisa. Sio. Sisi ndio tumeukubali umaskini wenyewe. Sio mpango wa Mungu. Na hasa tunaoishi Afrika, tusije tukasema kwamba eti yosi hatuna cha kujitetea. Ni uzembe 100%. Lazima tukatae huu. Haleluya. Mungu abariki kazi za mikono yenu. Baada ya hapa utaenda kufanya kazi kwa ujasiri, ila usahau yafuatayo katika baraka zako. Usisahau wajane, usisahau maskini, usisahau yatima, usisahau kazi ya Mungu. Hapo ndipo kuna kuchota baraka.